Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Yes, kama inavyofahamika mashindano ya kombe la dunia yanaendelea kutimua vumbi kule nchini Urusi. Kuna mengi ambayo yanazungumzwa katika mitaa mbalimbali na leo hii tumetembelea Mabibo Mwisho. Kuna banda linaloitwa Toroka Uje. Kuna mengi ambayo tutaenda kuzungumza na wadau ambao wako maeneo. Mimi naitwa Elias Solomon na hii ni MCL Digital, twenzetu. Hapa ndo Toroka Uje, Mabibo Mwisho. Kama unavyoona tayari screen zote mbili zimeshawashwa kwa ajili ya watu wa maeneo haya kuja kupata uondo wa mchezo wa nusu fainali ya kwanza kati ya Ubelgiji dhidi ya Ufaransa. Nani atatoboa kati ya Ubelgiji na Ufaransa mimi sijui. Ngoja tusikie mitizamo ya washikaji ambao wako hapa mapema kabisa, yani wamefika kwa ajili ya kuwahi nafasi zao, wengine wakiwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Bwana Blaza, mambo vipi?
Poa, inakuwaje babu?
Fresh. Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Lugome bwana.
Bwana, wewe unahusikaje na hili banda?
Mimi ndo mhusika mkuu wa hili banda ambaye anaonyesha michezo hapa Mabibo Mwisho.
Aha, bana, mchezo wa leo unategemewa kuwa na mobu la watu. Pengine ni matarajio yako au ikoje?
Matarajio yangu mchezo wa leo yani utakuwa na watu wengi, waangaliaji kwa wingi tu, kwa sababu ni mechi nzuri na wakati wake mzuri, muda mzuri. Na kwa makadirio yangu mimi jinsi ninavyoona mechi ya leo, yani mimi nawapa nafasi sana bwana Ubelgiji.
Bwana kafika kwa Ubelgiji. Kwa nini Ubelgiji? Ni kwa sababu ya uwepo wa Eden Hazard au labda una sababu zipi za kuipa nafasi Ubelgiji?
Nawapa nafasi Ubelgiji kutokana na uwezo na uona ni wa mtu mmoja mmoja. Timu kama Ufaransa inategemea wachezaji wawili watatu, tofauti na Ubelgiji. Ubelgiji kila mchezaji anajitegemea, umeona bwana, tofauti na Ufaransa. Ufaransa wachezaji wao wanawategemea Mbappe, wanamtegemea na huyo Pogba na N'Golo Kante ambaye anaweza wakaba watu maarufu wale ambao wachezaji wenye changamoto kubwa duniani. Lakini ukiangalia Ubelgiji, yani Ubelgiji kama Ubelgiji, kwanza mechi zao zote mfululizo toka walivyoanza na Japan ile, walinifurahisha sana kubadilisha matokeo ndani ya dakika chache, na wakaja kucheza mchezo wa pili huu wakafanya vizuri zaidi ya chini ya Brazil. Wakawafunga vizuri Brazil magoli mazuri ambayo hayana lawama, na leo mimi nawapa Ubelgiji ushindi wa goli 3. Yaani wako vizuri sana.
Sio mchezo. Nikijaribu kuangalia banda lako naona kidogo kuna maeneo ambayo yana uwazi. Pengine unawezaje kudhibiti wateja wanaokuja ili kila mmoja alipe?
Kwa ukumbi wangu unavyouona yani hapa, yani maeneo ya huku yote yana fence, hakuna sehemu ya kuingilia. Ni sehemu ya kuingilia ni ipo moja tu hapa. Hii ni sehemu ya kuingilia, kwa hiyo watu wote wanaingilia huko. Kwa hiyo huku hamna sehemu ya kutoka. Ni zaidi ya kwenda tu uani na wapi mambo mengine. Lakini sehemu ya kuingilia ni hii moja. Kwa hiyo mimi ninapochukua hela ninapokaa hapo, mambo yangu yanaenda kama yalivyopangwa.
Kiingilio kikoje? Bei gani unatoza?
Kiingilio cha kombe la dunia ni kawaida tu shilingi 500, kwa sababu maisha yenyewe sasa hivi ya Mtanzania yameshakuwa magumu, umeona bwana. Ni kiingilio kawaida ni shilingi 500, inatosha kabisa.
Kwa leo hamna shilingi ngapi leo?
Hiyo kawaida, hiyo kawaida.
Bwana jamaa pengine anahofia watu wasije wakaja waka. Ngoja tusikie mtazamo wa mdau mwingine ambaye yuko hapa. Pengine timu gani ambaye anaipa nafasi. Bwana, mambo vipi?
Safi tu bwana.
Unaitwa nani?
Naitwa Kasim Kuponga au Baba Wawili.
Ubelgiji na Mfaransa. Leo hii karata yako iko wapi?
Karata yangu ipo Ubelgiji.
Kwa nini Ubelgiji?
Kutokana na performance yao walioonyesha uwanjani.
Performance yao.
Nzuri.
Ukiangalia Ubelgiji na mtu kama Eden Hazard, lakini pia kwa upande wa Ufaransa nao wana Kylian Mbappe. Ukiangalia katika mchezo wa robo finali dhidi ya Argentina, alisumbua sana Argentina na ndiye mchezaji aliyobadilisha matokeo. Kwa nini useme unaipa nafasi Ubelgiji sana sana, na ukiangalia upande wa Ufaransa wana aina ya wachezaji ambao wana uwezo wa kubadilisha matokeo muda wote?
Ufaransa, naangalia tatizo la Ufaransa ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji kama vile hawajitumi sana, yani wanaita ubisho uwanjani. Umeona eh? Lakini Ubelgiji watu wote wapo kikazi. Na mastaa wote ni mastaa na wote wapo kikazi, wanafanya kazi vizuri. Umeona eh? Tofauti na Ufaransa. Mimi Ufaransa ni bora sana Pogba. Kuna wakati anacheza mpira wa kiwango cha chini sana, yani urembo mwingi kama Neymar. Sasa mimi ile sipendezei. Na pale unawakosi wenzako. Umeona? Kuna beki ambaye pia kama yule wa beki wa nani wa Ufaransa ambaye anachezea Barcelona. Kuna wakati anafanya vitu kama vya kitoto fulani. Sasa unapokutana na watu kama kina Hazard, usitegemee kwamba watu wanakukosea kwa sababu wakipata nafasi goli. Kwa hiyo ndio maana hapa nafasi kubwa sana Ubelgiji kuliko Ufaransa.
Tumesikia mitizamo ya baadhi ya wadau wakiwemo mmiliki wa ukumbi huu wa Toroka Uje maeneo Mabibo Mwisho hapa kuhusiana na mchezo wa leo wa nusu fainali ya kwanza kati ya Ufaransa dhidi ya Ubelgiji. Hapa ulipoona ni VIP ya ukumbi huu wa Toroka Uje. Skrini ya kwanza huku upande wa kulia ni skrini ambayo inatumika kuonyesha mchezo huu, na skrini ya huku upande wa kushoto pia inatumika kuonyesha mchezo huu kati ya Ufaransa dhidi ya Ubelgiji. Tusubiri tuone dakika 90 za mchezo, kama itashindikana itaenda kwenye dakika za nyongeza ili apatikane mshindi wa kwenda kwenye hatua ya fainali katika uwanja wa St Petersburg nchini Urusi. Naitwa Elias Solomon na MCL Digital. Tukutane tena kesho kwa ajili ya kupata mitizamo ya watu tofauti tofauti kuhusiana na nusu fainali ya pili kati ya Croatia dhidi ya England.